We fanya tutafute hela tupakue kile choo.
Mama mjengo ndani ya nyumba. Semeni suni watimue. We baba unajifanya mbea wewe. Mnafiki kuliko wote duniani. Kwa hapa umechina. Wape salamu wote. Lakini ukijaribu kwa huyu unahama. Tena nimemweka hapa. Mzee mwenyewe huyu hajiwezi, nimemfinya kwa ndani. Ana kauli kwangu. Wewe uogopi? Unanichukuliaje? Bado wewe.
Nyinyi ndio mmempa kiburi huyu binti. Kwa sababu msingetembea naye asingeniletea dharau mimi kama hizi. Ah, sasa umejionea mwenyewe niliokuwa nayazungumza. Endelea naye upate magono ya uzeeni.
Hivi ni kweli mzee Mabeo anatembea na Posa? Au macho yangu?
Wewe mbona unaomba kijinga hivyo? Yaani una maswali ya kitoto. Kaona biskuti anauliza hiki nini? Haya sasa ametoka mule ndani saluni kusuka na yule alikopo mule ndani ni shoga yake.
Hey, nakuja, niko njiani bwana. Haya haya. Posa.
Mwenzangu, naona nyota zetu zimeshabiana.
Sio sana. Ndio Posa ni mwanamke mzuri sana unajua. Ila ngoja nikwambie kitu. Unajua kuna mpango na upanga Posa. Na muda si mrefu itatakiwa nikushirikishe kwenye hili. Ila ngoja kwanza jambo liive kwa sababu liko jikoni.
Yaani hapo ndo unapokosea wewe bwana mkubwa. Mimi mwenzio nikisikia jambo kiroho kinakuwa bali bali, kwa sababu kukaa na kitu moyoni siwezi. Wewe kama una jambo lako liweke mezani tujadiliane. Au niambie bwana kuna moja, kuna mbili, tutafute sehemu. Mimi leo leo wala sikwambii oh tusubiri kesho jibu lako kesho. Sinaga mambo hayo. Wala ubabai sina.
Posa, subira vuta heri. Yaani ili jambo ambalo nalolizungumzia linahitaji subira ndogo tu. Alafu mbele utapata furaha na hisia maisha yako yote.
Kwa subira ndugu yangu hata sina. Ila kwa hilo haya nitafanyaje? Acha nivumilie. Nigaie basi hata 10,000 maana umenisimamisha hapa muda wote tunapiga soga tu. Nigaie 10,000 au mambo mengine yaendelee.
Kiukweli hapa sina pesa. Umeona ile begi nilobeba? Hivi safari ni kwenda Kariakoo kuchukua mzigo. Kwa hiyo sijatembea na pesa ya matumizi.
Shida yako wewe ndio hiyo. Ina maana unataka kuniambia huo mzigo wewe unaenda kwa miguu? Eh? Au unapiga mza kanuni? Nigee bwana, haya tuachane na 10,000. Nipe 2,000. Nipoze koo.
Sawa. Hapa mimi na shilingi 5,000. Kwa hiyo kachenchi afu niletee shilingi 3,000.
Usijali, ngoja niombe chenji dukani.
Haya. Posa. Ina maana kanidanganya. Posa. Posa.
Wewe nisikilize mimi.
Uoga wako huwezi kufanikiwa kwenye haya maisha. Na hiyo kazi unayofanya ni ya kike. Wewe umeona wapi anayekopesha akafanikiwa?
Chindole, ukisema hivyo utakuwa unakosea, kwa sababu jamani nimekaa naye zaidi ya miaka 2 na kwa kazi hii analipa kodi na maisha mengine yanaendelea.
Hebu acha uboya wewe. Mimi sizungumzii mazingira ya kupanga chumba. Kinachotakiwa ni wewe kujitegemea na sio kuwa tegemezi. Au unafurahishwa na hiyo kazi unayofanya? Unazunguka na hujui mwisho wake unapata nini?
Sawa, lakini sio haraka kiasi hiko.
Unataka nikusaidie nini?
Msaada wangu kwako nahitaji kujua Makanzu yupo?
Hayupo. Au unataka kuleta mambo yako yale yale?
Jibu yupo au hayupo? Hilo ndo swali nilokuuliza.
Hayupo, na ukimtaka nenda kazini kwake. Una jingine?
Nashukuru. Hilo ndo jibu ulotakiwa kujibu.
Unaweza kuniambia umefuata nini hapa?
Mimi sijafuata shari bosi wangu. Nimekuja tu kuzungumza na wewe mambo mawili matatu.
Mambo gani mimi ya kuzungumza na wewe wakati nishakwambia kwamba achana na mimi, kaa mbali na mimi.
Naelewa hilo bosi. Najua nimekukosea sana, lakini naomba unisamehe. Na pia kuhusiana na yule mwanamke Posa, mimi nimeshaachana naye. Basi nakuomba nirejeshee chombo.
Sasa umekuwa sasa. Yale malori nilikuwa nakwambia ulikuwa uyaelewi, sasa ndio hayo ulikuwa unavamia malori ya watu. Sasa naomba unisikilize. Umemwona huyo kijana mlipishana naye hapa?
Yupi yule?
Huyo huyo.
Nimemwona ndio.
Naomba unisikilize kwa makini. Yule kijana alikuja hapa anataka kumchumbia Posa. Ninachokitaka kwako ukasambaratishe mahusiano yao. Wewe unataka pikipiki? Basi naamini ukifanya hiyo kazi kwa weledi mzuri, pikipiki ni ya kwako. Upo baba? Hata kesho njoo uchukue pikipiki.
Bosi, hilo swala ni gumu sana kwangu. Yaani ni heri uongeze hesabu nikuletee 12,000 badala ya 10,000 kuliko hicho kitu.
Ndio maana nasema kwamba wewe una matatizo ya akili. Wewe umekuja kunililia mimi shida, unataka pikipiki. Sasa unahisi pikipiki utaichukua tu kama msonobali kwangu? Kuwa na akili bwana mdogo wewe. Nahisi wewe bado unampenda Posa. Ila tu umekuja kwangu kwa ajili ya shida ya pikipiki. Ila kama kweli umeachana na Posa utaifanya hii kazi.
Kwako inaweza kuwa ndogo, lakini kwangu sawa, nitafanya kwa kuwa mimi na uhitaji.
Kazi ni kwako. Mimi yani sitaki mambo ya 12,000, 10,000 tu inanitosha. Ila ukisawazisha hili jambo, mbona tunaishi?
Sawa bosi.
Mzee, barua husika ndio hii hapa.
Ndio. Sawa sawa.
Na kutegemea kwenye hili.
Wala usihofu.
Na sitarajii itatokea changamoto yoyote kupitia wewe.
Umeweka chochote kitu? Maana barua haiwezi kwenda bila chochote.
Mzee, kwa jinsi ninavyompenda Posa unadhani siwezi kuweka chochote humu?
Basi usihofu.
Nashukuru sana.
Nipe basi nauli yangu.
Jambo dogo sana hilo mzee. Haya, jambo dogo sana. Jambo dogo sana mzee. Na hisi itakutosha mzee wangu. Na kuahidi mzee wangu, ukifanya vizuri nakupa mara mbili ya hiyo pesa.
Ndio.
Yaani natamani hata sasa hivi nikupaishe utokee kwenye familia ya kina Posa uniletee jibu nimuoe hata sasa hivi.
Ndio. Bwana.
Kwa sababu ni mwanamke ambaye nampenda sana. Yaani kuliko ambavyo unafikiria na mtu yoyote ambavyo anafikiria hapa mtaani kwetu.
Lakini bwana wewe bwana muoaji, makisha tunapeleka barua afu baadaye inakuwa barua.
Si wanyalu bwana, tukipenda tunapenda kweli bwana. Asante sana mzee wangu.
Haina shida, niachie mimi basi.
Nashukuru sana. Kazi njema bwana.
Asante.
Mzee Mabewa. Mzee Mabewa. Mzee Mabewa. Mzee Mabewa.
Naam.
Na kuita kote hata unisikii.
Sio sikusikii. Kuna kijana hapa simuona yule pale anaondoka yule. Yule amenipa barua na pesa yake. Barua na pesa umeziona hizi? Anataka kuoa.
Yaani mimi ndo ningeipata bahati hiyo. Sidhani kama usiku ningelala. Yaani hiyo bahati sio hata kuichezea mzee Mabewa.
Mtoto mzuri kama wewe inatakiwa upate wazee kama sisi. Sio vijana sasa wanakula michipsi tu, miyai, hawana lolote. Wazee kama sisi midongo ya zamani tunakula vitu vigumu. Wewe acha tu. Unafanya mchezo. Mara nyingi gari bovu linavutwa na gari zima. Umenielewa?
So uvutwa na gari bovu.
Ah, gari bovu.
Mzee Mabewa, mbona acha mambo yako bwana. Twende kanipe mazagazaga mimi nikapike.
Ah, tuenze.
Bwana, ngoja mimi kwanza nichukue nini spinachi.
Ndio.
Ila naomba na nyanya, nipe na karoti na hoho.
Nyanya,
Karoti na hoho. Mfuko wangu huu hapa mzee Mabewa.
karoti na hoho.
Na hoho. Usinipunje.
Upunje tena mtoto kama wewe.
Na uniwekee nzuri, sitaki za jana, zimesinyaa sinyaa.
Vya leo hivi.
Nipe bwana, mimi niwahi kupika mzee Mabewa. Haya bwana, hela yako hii hapa bwana.
Hapa. Kama nilivyokuambia. Umenielewa?
Mimi nimeshakuelewa bwana, ngoja niwahi nikapike.
Mara nyingi sana naambia gari bovu inavutwa na gari zima.
Uvura gari bovu bwana.
Hamna.
Posa, vipi?
Vipi, unataka turudiane au kuna mengine?
Sikiliza sasa. Hebu achana kwanza hizo habari za kurudiana. Unipe dakika 5 tu. Kuna vitu nataka nikupange yani. Kuna issue fulani kuelekeze. Ya muhimu kweli yani.
Una jambo bwana wewe au unataka tuchanganyane tu? Mtu mwenyewe hauna hela, achana na mimi.
Kwani unataka shilingi ngapi? Kamera mimi ninayo.
Hata ukija na 20,000 nitakutafuta kwa muda wangu bwana.
Posa, Posa.
Shoga yangu, mbona umenuna? Yalopita yamepita. Ya kule tuyache kule, tukifika nyumbani ushoga uendelee kama kawaida.
Mimi mbona sijanuna Posa? Kwani tatizo nini?
Ndio nakupendeaga hapo tu. Sasa kama ndani una kitunguu ni azime. Maana nimeenda gengeni hapa kikachumbali changu hiki hakina hata kitunguu nimesahau.
Hamna shida. Humu mimi nilinunua vitunguu viwili, kwa hiyo chukua kimoja, kingine niachie.
Nakupendeaga hapo. So shoga mijino.
Posa. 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 Kwani baba vipi?
Ninahisi kwenye mfuko niliokuwekea mboga kuna bahasha yangu.
Na uzuri wake mfuko toka nilipokuja nao sijauangalia, nimeingia ndani na kutoka. Hem, kwanza niangalie. Mbona hiyo basi yenyewe haipo?
Ah.
Wewe kilichokuleta hapa nini? Sina kuuliza umepata nini? Kwa hiyo wewe uliona raha kunizalilisha kule mbele ya shemeji yangu, si ndio? Nakuuliza wewe.
Mimi nimekuja namuulizia Posa hapo mama.
Kwa hiyo ukiwa na shida na Posa ndo unakuja kwangu mimi kuniuliza. Siku zote nyinyi mnawasilianaga. Kwa hiyo leo hii kimekupata kipi unakuja kuniuliza mimi? Naomba ukitaka kumtafuta Posa usije kwangu. Mnapotafutana kila siku mkatafutane. Sijui umenielewa wewe? Umenielewa? Sitaki kuja uniulize habari za Posa hapa.
Mbona unakuwa mkali hivyo? Kumbuka nimekuomba msamaha. Nimekuja kumuulizia Posa, kuna michongo nataka kuiweka sawa na yeye.
Toka bwana, nenda. Nakuja kuniuliza mimi Posa. Eti Posa Posa. Posa amekuwa Queen Elizabeth.
Posa.